Wa idara ya uchapishaji kanda ya Bariadi. Leo ni siku ya pekee, ni siku ya furaha ambayo Mungu ametuwezesha kujenga nyumba kubwa ya uchapaji, na siku ya leo ni siku ya tukio maalum kuwekwa jiwe la msingi na mchungaji wetu Pastor Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa union yetu. Tunamshukuru Mungu sana kufikia siku ya leo. Bwana, jina lako litukuzwe.
Yes.
Wa moto magari hapo sasa wamefika katika eneo la tukio hili, mahali ambapo mkutano mkubwa kabisa ambao unafanyika katika siku ya leo kwa ajili ya mapokezi. Inapendeza. Baada ya hapo tunao viongozi wetu kutoka
Ndugu wageni
Safi kabisa.
Kanda ya Bariadi Kaskazini watawapisha watoto wetu tutasaini kitabu cha wageni.
Pamoja na
Tunaomba ukubali wetu.
wako mahali hapo tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea na programu hii. Naomba ya kwamba wakati ambapo tuko mahali hapa tuweze kwenda mapokezi. Safi kabisa. Hilo ni gari la mkuu wa mkoa. Lakini mwangalia askofu aliyevaa katika gari maalum kabisa, akiwa na alama anafanya kitu kizuri kabisa. Naam, inatia moyo, inapendeza. Safi kabisa. Endelea kubarikiwa kwa ajili ya uwepo wake katika maeneo haya. Wachungaji wetu kutoka mitaa mbalimbali tuko pamoja nao, inapendeza, inatia moyo. Lakini wachungaji wa kanisa kutoka mitaa ya hapa katika maeneo ya Katoro pamoja na Zima, kule Kwenye na maeneo mbalimbali, wachungaji mkutano mkubwa kabisa ambao ni maalum kwa ajili ya siku ya leo ya mapokezi. Lakini
Jamani, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jengo hili la ofisi ya yangu tu. Kabla hatujaenda kule, ningewatia moyo kuwa kadri tunavyoendelea kujenga hivi, lakini tungemwomba Yesu ajenge mioyo yetu ili hatimaye atakaporudi, hata kama majengo kama haya hayaendi mbinguni, lakini sisi wenyewe tuchukuliwe tuweze kwenda mbinguni. Mungu awabariki sana.
Wakiongozwa na Pathfinder wanaelekea kwenda kusaini katika ofisi maalum ya mchungaji ya idara ya uchapishaji SDA. Naam.
Wainjilisti wa vitabu, baada ya kuwa wamemaliza waimbaji hawa, mtakuja kwa ajili ya kuweza kuleta wimbo maalum kabisa mkiwa na furaha kwa ajili ya tukio la leo.
Haleluya! Hebu tuwapungie mikono waimbaji hawa. Hakika tumebarikiwa na ujumbe wao ya kwamba katika mji safi kabisa. Jamani.
Tanzania Adventist Press, Mungu ametuita kazini kutoa nuru ulimwenguni, vipofu wa kiroho waone. Tanzania Adventist Press, Mungu ametuita kazini kutoa nuru ulimwenguni, vipofu wa kiroho waone.
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni.
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni. Hivi leo tunashuhudia vitabu vingi vimesambazwa na kuwaleta kondoo wale waliopotelea
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni.
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni. Matatizo mengi tutapata, Mungu wetu ni msaada wetu, atatufanyia miujiza mpaka tutakapomaliza kazi. Matatizo mengi tutapata, Mungu wetu ni msaada wetu, atatufanyia miujiza mpaka tutakapomaliza kazi.
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni.
Waimbaji,
Wote watakoma,
wahubiri,
watanyamaza kimya, lakini vitabu vitaimaliza Injili kama moto msituni.
Ya kabla sijasoma neno fupi kwa jioni hii, niseme tu kwamba nina mambo matatu ya kuzungumza kwa dakika chache hizi. Jambo la kwanza ni pongezi na shukrani kwenu. Jambo la pili nitakalozungumzia ni kuhusu kitendo kilichofanyika sasa hivi ambacho mwenyekiti wa union amekifanya. Na jambo la tatu tutazungumzia kuhusu kitendo hicho hicho, lakini mambo gani tuweze kuyafanya yaliyo mbele yetu. Jambo la kwanza ni wapongeze sana, hasa nianze na wenyeji wa Bariadi kwenye kanisa hili. Nilipofika hapa nikaona mabadiliko makubwa yanaendelea. Kuna wakati nilikuja kanisa hili lilikuwa halijafikia kiwango hicho. Hongereni sana kwa kanisa lenye viwango. Kwa uelewa wangu limekidhi viwango vyote, kwa sababu nilipokuwa naangalia mwenyekiti, limejengwa kiusalama zaidi, maana halijazibwa na nondo nyingi. Kwa hiyo ikitokea disaster yoyote ya hali ya asili, tetemeko nini, watu wanatoroka haraka. Kwa hiyo kama itatokea kuanguka, wanakuwa watu wametoka. Ukitokea, hatusemi itatokea, ukitokea moto mnatoroka wote. Kwa hiyo limekaa kiusalama zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Maana kuna mahali fulani nilikwenda nikakuta kanisa limejengwa wakaweka nondo madirisha yote, halafu kama haitoshi wakaweka wire mesh madirisha yote, wakaweka na ule wa mbu. Sasa nikawaambia hivi, mnalala humu? Kwanza mnajinyima hewa bure, halafu mnajihatarisha bure. Halafu ilikuwa na mlango mmoja, mlango mwingine huko nyuma huko ni wa viongozi tu wa kutokea wakati wa kujiandaa. Ilibidi wabomoe mwingine, lakini sasa hapa mmeingia hasara isiyo na maana yoyote, gharama isiyo na maana. Hamlali humu, mnaweka mbu nani, mnakuja mchana hapa mnaondoka.
Sasa mbu za nini? Kwa hiyo ni kwa sababu hawakuelewa, lakini hapa iko katika viwango vinavyotakiwa. Bwana abariki sana. Unajua kitu kikitengeneza kizuri kinakudai kizuri zaidi. Kwa hiyo mlengo yuko wapi? Sasa hivyo viti vya plastiki usipeleke huko. Nitakuambia kanisa kwamba unanidhalilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wainjilisti wa mitaa walivyokaa wamenawiri. Hawa, hili ni jeshi zuri sana, kwa sababu ni watu ambao wanakwenda nyumba kwa nyumba, wanapenya mahali ambapo wakati mwingine sisi wahubiri wa kupayuka hatufiki, lakini hawa wanaingia. Bwana wabariki sana. Niwapongeze na kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imeanza ya ujenzi wa ofisi. Ni ofisi au ni nini? Ni ofisi ya publishing, ya uchapishaji, ambapo huduma zote zitafanyika. Ni njozi nzuri, ni maono mazuri yenye kuleta ufanisi na maendeleo makubwa kwa kazi ya Bwana. Ni washukuru ninyi nyote na kiongozi wenu, lakini washukuru na viongozi wa Southern Nyanza Conference, maana umetajwa kwenye taarifa, umehusika kikamilifu sana. Na hii inaonyesha ushirikiano na kuweza kuangalia kila nyanja ya kazi ya kanisa inavyoendelea. Bwana wabariki sana viongozi wa Southern Nyanza Conference kwa timu yote pamoja na kamati ambayo imeweza kukubaliana na ujenzi huu. Baada ya hapo, tunamshukuru na mwenyekiti wa union kwa kuweka jiwe la nini? La msingi. Siku nyingi nimekuwa nikijiuliza, hivi nani aliyeanzisha mfumo huu wa kuweka mawe ya msingi? Sijapata historia hiyo. Na maana yake ni nini? Jiwe la msingi. Na ukienda pale hulioni, ila unaweza ukaona kaukuta kamejengwa kameandikwa. Sasa unajiuliza hilo ni jiwe au ni maana gani? Hivi maana yake ni nini? Hivi ilianza lini? Sijapata katika historia ambayo ninafuatilia fuatilia. Mimi huwa napenda kufuatilia hivi historia mambo kadhaa, lakini sijawahi kukutana nalo. Kama kuna mtu aliyewahi kukutana kwamba jiwe la msingi la kwanza duniani lilianza kuwekwa hapa, nisijaliona kwamba ni kwa sababu gani liliwekwa. Lakini ninaposoma kwenye Biblia ninakutana na taarifa za uwekaji wa jiwe wa msingi, na hiyo naiona ni kuweka jiwe la nini? La msingi. Na ukiangalia Biblia yako, kama unazo Biblia za kisasa, ukisema tu jiwe la msingi, utakutana nalo kwenye Biblia limeandikwa jiwe la msingi. Sura ya 6 na mstari wa 37 na 38. Mafungu mawili hayo yanaelezea jambo linalohusiana na tukio la leo. Inasema, katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa nini? Msingi, katika mwezi wa Zivu. Sasa msingi unajengwa na nini? Kwa kawaida msingi, hata hiyo ukisoma kule nyuma ukirudi, ni jiwe, ni mawe. Ukatiwa, anasema katika mwaka wa 4 nyumba ya Bwana ilitiwa msingi katika mwezi wa Zivu. Fungu linalofuata anasema hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndio mwezi wa 8, nyumba ikaisha, mambo yake yote na sharti zake zote. Basi muda wa miaka 7 alikuwa katika nini? Kuijenga. Bwana asifiwe sana. Tunaposema tunaweka jiwe la msingi, tafasiri yake na maana yake ni kwamba ujenzi wa jengo la aina yoyote lile Liwe la nyumba yako, liwe la nyumba ya Bwana, ofisi ya kazi ya Mungu, ni kwamba jiwe hilo ni kitambulisho kwamba jengo hili linatambulika rasmi na taasisi hiyo. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Ni kutambuliwa rasmi na mfumo wa taasisi hiyo ya kwamba huu ujenzi ni halali. Bwana asifiwe. Unatambuliwa na umekidhi masharti yake yote, na sasa na ndio maana hauwezi ukawekwa na mtu yeyote yule. Tunayoona pale, sio kila mtu anaweka. Lazima awe kiongozi anayetambulika katika taasisi, katika kanisa, anaweka. Kwa maana yake ni kutangaza kwamba jengo hili linatambuliwa rasmi na limekidhi masharti, limekidhi viwango vinavyotakiwa na limezingatia taratibu zote zinazotakiwa na mifumo yake na lina kumbukumbu zake zote zinazohitajika. Ndiyo maana yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio ruhusa rasmi, na itabaki jina la huyo aliyeweka pale siku zote, kwamba aliyerasimisha ujenzi huu ni Dr. Godwin Lekundayo. Nitasema hivyo, sio haifanyiki tu kama ili lionekane jina pale. Na wataishi wanadamu, wana maisha yao, hilo jengo lisilete shida. Ndio maana lazima kujiridhisha katika hali hiyo. Maana likijengwa jengo akaweka jiwe la msingi, halafu kumbe halina viwango likaanguka, ataulizwa, wewe si ndio uliweka jiwe la msingi hii, ulijiridhisha na taratibu za kisheria zote? Halo, au ninawachanganya? Mnanielewa? Kwa hiyo nilitaka tuelimishane katika hilo. Kwa hiyo tunatambua. Kwa hiyo ina maana kwamba leo imetangazwa rasmi ya kwamba ujenzi umetambuliwa. Bwana asifiwe sana. Maana ndio utashangaa jiwe la msingi wakati nyumba imeezekwa. Haijalishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni utambuzi rasmi kwamba nyumba hiyo iweze kuendelea kujengwa, na ndio maana tumesikia hapa taarifa ikisomwa na kuletwa ombi rasmi la kiongozi na yeye kuunga mkono. Wasingejaribu kama asingeweka jiwe la nini la msingi. Sasa wana mamlaka na wao wana uhuru, wana haki ya kusema na tuunge mkono. Napenda tu kwa niaba ya mwenyekiti wa union au maofisa wote wa union, tutaunga mkono. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunaongea pale kwa sababu tuko katika mwisho wa mwaka na mambo ya mahesabu yetu, maana jengo linahitaji fedha. Nimesikia kama fedha milioni 14, si ndio? Milioni 14, zaidi ya milioni 14 zinahitajika ili kukamilika. Tutaunga mkono, lakini hatutawaambia sasa hivi, tunaenda kuangalia mahesabu yetu, lakini tutaunga mkono ambao mtafurahi. Maana mwenyekiti wa union ameweka na sisi tuko hapa tunashuhudia, na wengine lazima tuunge mkono, na tumetangaza kwamba tumetambua ujenzi huo, tutaunga mkono, na kwa hiyo tutawasiliana na baadaye hicho kitu kitakuja kitakachokuwa kimeweza kupatikana, lakini kitakuwa kitu cha maana chenye kuchangia.